أما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه
Ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama, siku ya hesabu, yule ambaye amepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atapiga kelele, awaambie wenzake kwa furaha, kwa shangwe, haumqra'u kitabia, njoeni msome kitabu changu.
إني ظننت أني ملاق حسابيه
Atawaambia, jamani, ndugu zangu, mimi nilikuwa na yakini kabisa huko duniani ya kwamba nitakutana na hesabu yangu, hivyo nikatenda yale ambayo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala.
فهو في عيشة راضية.
Allah subhanahu wa ta'ala anamwelekeza kabisa huyu mja, huyu mwanadamu aliyotenda mema, ya kuwa ataishi katika maisha aliyoyaridhia. Wapi?
فهو في عيشة راضية في جنة عالية.
Allah, mja huyu ataishi katika maisha aliyoyaridhia. Ni maisha ya wapi? Masaki.
في جنة عالية.
Ni wapi? Dubai.
في جنة عالية.
Ni wapi? Omani.
في جنة عالية.
Ni wapi? Washington.
في جنة عالية.
Ni USA, Marekani.
في جنة عالية.
Atakuwa na maisha aliyoyaridhia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya daraja ya juu kabisa. Naam.
قطوفها دانية.
Sikiliza sifa za pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaeleza sifa za pepo hiyo kwamba matunda yake yameinama tu. Ukihitaji tunda sio lazima upande katika mti uchukue jiwe uanze kurusha. La, kutufuha dania, matunda yake yameinama kabisa, unachukua unachuma. Naam.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah, watu washaingia peponi sasa, wataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, litatoka tangazo, kulu, kuleni, washrabu, na mnywe vile vile, kuleni na mnywe kwa yale ambayo mlijizuilia duniani, mlijizuia duniani, mkaacha kula, mkakatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hichi usile, basi mkajizuia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku hiyo atawaambia waja, atawaambia nini?
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Kuleni na kunyweni, ni pongezi kwenu, ni bishara kwenu kwa yale ambayo mliokuwa mkijizuia katika maisha ya duniani.
كلوا واشربوا هنيئا.
Kuleni na kunyweni.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah, kuleni na kunyweni, kuleni na kunyweni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo mlijikalifisha nafsi zenu, mlijizuia nafsi zenu katika maisha ya duniani.
صدق الله العظيم.